ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب.
Dua na sala ya kumwombea marehemu zimefanyika katika msikiti Nambar Kisiwandui na mazishi yamefanyika katika makaburi ya Mitondooni.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا. الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Baadhi ya viongozi na wasanii wamemwelezea wanavyomfahamu marehemu Mohamed Ahmed katika maisha yake ya usanii.
Alikuwa peace. Mohamed Ahmed ni mtu very patient, katulia, kila mtu mwenzake. Hiyo kwa ufupi ndo namna, sina niloliona baya alilolifanya, na kama kalifanya inshallah Mwenyezi Mungu amsamehe na sisi sote tumsamehe, na inshallah ampeleke kwenye siratil mustaqim.
Mbali na kuwa msanii, marehemu aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali za serikali ikiwemo katibu mkuu afisi ya Rais wa Zanzibar, ambapo pia baadhi ya viongozi waliwahi kufanya nao kazi wakiwemo mshauri wa Rais ushirikiano wa kimataifa na uchumi Balozi Mohamed Ramia, mwanasiasa mkongwe Mohamed Seif Khatibu. Wamemwelezea wanavyomfahamu marehemu Ahmed katika utendaji wa kazi zake.
Mara pili katika suala la nafasi ya uongozi katika serikali. Mimi nilikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili rais, naye katibu mkuu wa wizara hiyo kwa miaka mingi. Lakini baadaye sote tunatoka katika chimbuko moja la kazi. Yeye ni mwalimu na mimi ni mwalimu. Kwani mwalimu mwenzangu. Na hivi karibuni alichaguliwa kwa mjumbe wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar, na mimi ni mwenyekiti wake. Kwa hiyo nilikutana katika uwanja mwingine huu wa Kiswahili, wataalamu wa Kiswahili.
Binafsi aliwahi kuwa katibu mkuu wangu. Maana yake wakati miaka 90, wakati wa Dr. Salmin aliteuliwa kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais, mimi nikiwa waziri wa nchi. Kwa hiyo nimefanya kazi naye kwa kipindi kidogo, lakini ni kipindi ambacho kwa kweli niliona ni kipindi kizuri sana kukaa na mtu kama yeye.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.